Wewe vipi? Eh?
Patikana leo. Bado tu. Huko. Twende kwa bwana. Kwenda ni hivi.
Huko.
Wewe. Huko. Pangine vita nje tu. Wewe nje tu. Wapi huyu? Yuko sehemu gani? Angalia pande kabisa.
Yupo kabisa.
Mwaka. Kole njoo.
Bado tu. Mimi kila nikizunguka haonekani.
Yaani anaonekana
Naomba unisaidie, samahani. Naomba unisaidie ndugu yangu, naomba unisaidie kweli. Nakuomba. Nakuomba unisaidie afu nitakujulisha tatizo langu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie ndugu yangu, samahani kwa chini ndugu yangu. Naomba msaada wako.
Sawa, okay, nikusaidie nini sasa?
Naomba unisaidie tu, nifanye tu muda kidogo tu, naomba unisaidie dakika moja tu ndugu yangu, nakuomba kweli. Bro, no bro. Nakuomba ndugu yangu, kweli nakuomba.
Sasa una tatizo gani?
Nakuomba msaada wako, utajua tu kaka, utajua tatizo langu. Mimi nakuomba tu, utajua tatizo langu.
Oh, babu vipi, mbona tunashtuana wengine tuna matezi dume bwana.
Kuna jamaa tunamfukuza.
Nani?
Yule jamaa tulikwambia.
Hapo ndo mlipokosea. Kwa nini msingeniambia bwana? Na mimi mwanangu, mimi mwenyewe namtamani kishenzi huyu mshikaji.
Hamna, yule jamaa tulikwambia. Umeona tuna jamaa tulikuwa tunamfukuza hapa kabisa.
Sijamuona, ila sasa mmekosea mwanangu, mimi huyo namtamani kishenzi ila mkuniambia. Labda nyi waini kwanza hivi. Ngoja na mimi nijiandae waini. Bwana. Mimi nimejitahidi sana kutumia ubinadamu wa kukustiri wewe humu ndani. Umeelewa?
Kweli.
Ila nahitaji sasa nijue, unieleze ukweli kutoka moyoni mwako kwamba wewe ni nani na umetokea wapi na kwa nini ulikuwa unafanya hivi vitu. Umenielewa vizuri?
Mimi nimekuelewa.
Kinyume na hapo, yani kama utashindwa kunieleza ukweli, mimi muda wowote msaada wangu nausitisha, na nikiusitisha msaada wangu, kiukweli wewe hutopona. Umenielewa vizuri?
Mimi nimekuelewa.
Sasa wewe niambie ni nani, unatokea wapi na kwa nini ulikuwa unafanya vitendo viovu kama hivyo ulivyokuwa unavifanya?
Kweli bro, nahitaji kujua, nahitaji kufahamu. Lakini story ndefu sana. Sababu mimi nilikuwa sio mtu mwenye kuthaminika. Nilikuwa si mtu mwenye thamani katika jamii. Nilikuwa ni mtu ambaye kudharaulika, mtu wa kuonewa, wa kunyanyaswa, mtu wa kufanyiwa vitu vya ajabu ajabu tu. Eh? Nilikuwa sina thamani katika hii dunia, wala nilikuwa sina thamani katika hii nchi. Yeah. Nikaona sasa ili mimi kuweza kutafuta thamani, mimi nithaminike, basi na mimi nitafute njia ambazo nazijua mimi ili na mimi nipate kuthaminika, jamii ipate kunielewa. Eh? Sababu na mambo mengi ambayo tulikuwa nafanyiwa. Nikaamua kuingia kwenye njia ambazo nikaona kabisa mimi ni sahihi mimi kuingia huko ili kuweza kupata yale mahitaji ambayo nahitaji mimi mwenyewe binafsi. Kweli nikaanza kuingia kwenye njia hiyo. Krisha, vipi jibu langu lakini jamani?
Tena hilo jina sipendi unalitaja taja. Umenielewa?
Si bana, sitaje kwa ajili gani kati wewe ndio chaguo langu?
Hivi wewe huko ulikopita kote hujaona wanawake huko? Wewe unaanzi wewe kwa na mimi wewe? Hem, jiangalie afu nifananishe mimi. Unaanzi wewe kwa na mimi wewe? Eh? Unasikiza nikwambia, yani nimekuvumilia sana, umeelewa eh? Kila ukiniona Krishi, Krishi. Eti ni upendo. Kwa upendo gani uliokuwa nao kwangu mimi? Kwa upendo gani nakuuliza? Mwangalie vile hata ufanani kwanza. Misikio ile. Tena usiniangalie, angalia pembeni bwana.
Ni Krishi, hebu
Tena sikia nikwambie. Nimekwambia kwanza hilo jina liishie hapo hapo. Umesikia? Leo mwanzo na mwisho kulita hilo jina. Sasa sikia nikwambie. Yaani mimi ukiniona unione kama sumu. Umenisikia eh? Umenisikia? Sina kuuliza wewe.
sawa, lakini Krishi naomba nisikilize.
Usinigusi. Hapo hapo. Umeelewa eh? Hapo hapo. Sasa sikia nikwambie, yaani naona umeingia choo cha gereji. Sasa umechambia grisi upo. Ukiniona yaani we mwanzo na mwisho kunishobokea mimi. Umesikia eh?
Lakini jamani, ni upendo tu lakini.
Umesikia nakuambia? Uliangalia sura yako ni upendo. Kwa upendo gani ulikuwa nao mimi? Eh? Kwa upendo gani wewe una kazi wewe ya kuwa na mimi? Liangalie vile.
Krishi. Krishi. Haya bwana. Siku zote maskini anaga nguvu, anaga haki. Shwari bwana, nashukuru.
Kweli haya. Sio mtu unapewa ustaarabu gani watu wanafanya hivi? Mtu anapewa hela eh? Sasa tu mtu hata angeongea tu basi.
Karibu.
Sawa.
Nakuja.
Mama.
Kilichokuleta?
Eh?
Sina kuuliza kilichokuleta.
Jamani Kishi, mbona nifanyie hivi?
Hivi wewe, hivi una akili timamu kweli wewe?
Hamna Kishi, mimi nakupenda.
Mara ngapi nakwambia usikanyage hapa na kilocho, yaani wewe hujui kama mimi naishi na nani humo? Unalijua hilo?
Eh?
Unajua mimi naishi na nani humo?
Eh?
Unajua mimi naishi na nani hapa?
Lakini upendo jamani, kupenda kwani mimi jamani kosa.
Eh? Wewe una akili timamu kweli wewe? Eh? Una akili kweli timamu wewe? Mbona uelekee kila nikwambia kwani hutaki, yaani unielewe kwa nini mbishi lakini? Nikuitie kelele za mwizi. Nikuitie kelele za mwizi. Naomba uondoke.
Eh?
Naomba uondoke.
Kishi, usinifanyie hivi jamani.
Fanya haraka, naomba uondoke.
Naomba nisikilize basi.
Unanielewa? Ah, naomba uondoke.
Nakuelewa ndio.
Fanya haraka.
Nisikilize basi ndio.
Nikuitie mwizi.
Ah ah.
Haya, naomba uondoke, fanya haraka.
Kishi jamani, mimi si
Fanya uondoke. Nenda. Nitakutia kelele za mwizi. Toka hapa, liangalie vile. Yaani wewe yaani si ukoje wewe? Ha, wewe mwanaume unakuwa king'ang'anizi kama kitu gani? Sasa na ole wako rudi tena hapa. Mwangalie miguu yake imeenda kushoto ile. Eti nakupenda kupenda nani hilo?
Vipi ile jibu langu au lile ombi langu? Yes, kwa sababu nina maana kukung'ang'ania wewe. Naomba tu nikutie, niambie tu nikubali, kwa sababu sioni mwenzangu ni kwamba na naona nazidi tu kunitesa au kosa langu ni kupenda tu. Naamua kufanya kitu kama hicho.
Hapana. Mbona mimi na bwanangu. Hapo bwanangu ni mkorofi sana. Mimi ananifanyia ukorofi kila siku. Ni mkorofi sana. Najitahidi niachane naye lakini nashindwa. Lakini nang'ang'ania. Na yeye nimejitahidi nijaribu kuachana naye lakini hanielewi.
Sawa. Tulisikiliza nikwambie, unajua kila msichana atakaye kujaribu kumwambia swala kama hilo, hakuna msichana ambaye atakwambia eti mimi sina. Kila msichana atakwambia yeye ana. Mimi najua hizo ni itikaki zenu za kusema kwamba mnao, wengine mnakuwa hamna. Lakini tusiyajaji hayo. Mimi ni upendo kwako. Alafu kama hivyo nasema jamaa yako nasema nimechoka. Basi naomba unipe nafasi.
Kweli nimemchoka, yeye ni mkorofi.
Sawa, mimi naomba nipe upendo, nipe nafasi ya upendo. Mimi nikupe amani ndani ya moyo wangu, unafahamu? Alafu uangalie baina yangu ya mimi na huyo huku. Yupi atakuwa na afadhali? Elewa. Nakuomba unikubalie. Nikabidhi moyo wako, nikukabidhi upendo. Ili tuishi pamoja. Mbona unafanya hivyo? Na mimi unipe nafasi uangalie nitafanyaje kwako. Je, nitakuwa kama yule au nitabadilika au kutakuwa na mabadiliko kati yangu ya yule na mimi? Naomba nigee nafasi na kweli. Usinifanyie hivyo. Kweli naomba unikabidhi hiyo nafasi. Mimi nashukuru kwamba jibu limekwenda sawa. Ila kitu kimoja. Je, kesho unaweza kuwa na nafasi tukaonana? Niambie muda wako ni saa ngapi? Saa 4. Basi saa 4 tunaweza tukakutana pale.
Mimi kwani nimefanya? Naomba tu tuelewane, tuongee tu tuelewane kweli.
Tuelewane nini?
Mimi naomba tukae tu tuelewane.
Tuelewane nini?
Naomba tukae tuelewane kweli.
Unajua watu wanagharamia kiasi gani?
Amna.
Utakula haya madongo.
Naomba nisamehe.
Tukusamee nini? Tulia.
Chombo kifala.
Basi basi naomba nisamehe.
Watu wanagharamia, wewe unakula.
Sawa, mimi naomba nisamehe.
Fanya nini?
Kweli mimi naomba nisamehe. Kimbia. Sawa. Kitu gani unafanya?
Mzee bwana unafanya?
Unachoma pumbavu wewe.
Unafanya gani lakini?
Fresh tunakuaje?
Poa mwanangu, nakuaje?
Da bomba.
Mbe.
Da fresh.
Misha zikoje?
Shukuru Mungu tupo.
Unajua nini mwanangu? Muda fulani nimekukuta juu. Alafu sasa hivi nimekukuta tena hapa. Alafu katika mazingira yale yale inaonekana huko poa, kuna kitu kinakusumbua. Sasa ndo maana nilipopita tena hapa nikasema nisiunge moja kwa moja. Nikasogea nikuulize nini?
Hamna mwanangu, mimi niko fresh tu mtu wangu. Mimi niko poa kinoma kwa hiyo sina hofu.
Unajua nini?
Yeah.
Maneno unajaribu kuniambia, alafu nikikutazama na nyuso yako inavyoonyesha inaonekana kama vitu ambavyo viko tofauti sana. Una tatizo ambalo linakusumbua. Alafu wewe ni mwanaume na mimi pia mtoto wa kiume. Na ndio maana nikaamua kusogea kukuuliza nini? Naweza japo nikakusaidia kimawazo.
Kweli. Yeah. Kweli ndugu yangu umenikuta kule na leo umenikuta hapa. Lakini tunajua kwamba maisha matatizo kaumbiwa mwanadamu, umeelewa? Na kama matatizo kaumbiwa mwanadamu, lakini kwangu mimi naona matatizo yamezidi, kwa sababu kila kitu ninachokifanya kwangu mimi kinakuwa ni tofauti. Kila nikijaribu kufanya biashara hii, nikijaribu kufanya mambo haya inakuwa ni tofauti, unaelewa? Mimi nimekuwa mtu wa kudhulumiwa, mimi nimekuwa mtu wa kunyanyaswa. Kwa hiyo ni kwamba mtu mmoja kwamba sina thamani katika hii nchi au katika hii dunia, mimi sina thamani, unaelewa? Mimi ni mtu wa kunyanyaswa tu. Ukiangalia hapa mjini sina ramani yoyote. Nimetoka kijijini, bro kanipigia simu, kanitumia nauli, nimekuja hapa, nimekaa naye, lakini nashangaa amekuja kubadilika ghafla tu, kanifukuza kwake. Sielewi hata kosa langu mimi ni lipi. Kanifukuza kwake, ananiambia hataki kuniona. Sasa kila kijaribu kumshauri naongea kwamba hataki hata kunisikiliza. Sasa nikaona basi siwe kesi, siwe tabu, mimi nikaondoka. Kwa hiyo kama hapo unaponiona mimi sina ramani aina yoyote, sina jinsi aina yoyote ya kufanya, mimi nipo tu, nipo kama nipo tu. Kwa hapo ninachosubiri tu kumshukuru tu Mungu tu basi anipe rehema zake. Basi nitaweza nikaishi, kwa sababu sina ujanja wowote hapa mjini. Laiti ningekuwa hata na nauli hata kidogo ya kunifikisha tu nipo mkoani, ningesema da nitaondoka, lakini hapa sina hata shilingi 10 mfukoni mwangu. Alafu kiangalia mjini hapa ndo kama hivyo, mimi ni mgeni kabisa. Kwa hiyo niko ndo ni kweli nimekaa zangu tu hapa, nifanye nini sasa? Nibidi kufikiria vile mawili matatu, basi taangalia Mungu ataponisaidia ndo hapo hapo. Lakini sina ujanja kweli.
Una haki ya kufikiria hivyo, lakini unabidi ukae ukitambua kwamba hamna kisichowezekana chini ya jua. Kwa hiyo yote hayo yanaweza yakatatulika yakaisha na ukaishi vizuri tu. Kwa hiyo usikate tamaa, wewe kuwa poa, mambo yote yataweza kaa fresh, afu ukasurvive na ukaishi maisha fresh kabisa.
Sasa uta survive vipi wakati una ujanja mwingine mjini hapo? Nafahamu mimi ujanja wa mjini sina, na sina ndugu. Najua maisha yanaweza kaenda mbele kwa sababu ukiwa na ndugu, lakini ndugu sina, ndugu ndio kwa ndio kisha nifukuze. Kwa nini gani nitasemaje? Nitajipa moyo kusema nita survive mjini, nita survive na nini sasa?
Sema nini? Tuondoke kwanza hivi ukapate chakula.
Ukiangalia mjini huku hakuna shamba huku, lazima ukomae. Bila kukomaa utafanyaje?
Mjini wenyewe wanakwambia shamba shamba mdomo.
Ah, kweli. Sio nafikiri mjini hapa utakuja na jembe, utakuja kulima lami huku. Njoo na jembe ulime kokoto za barabara, uone kama utavuna. Kweli.
Kukomaa tu yani hivyo hivyo mdogo mdogo mambo yanasonga, si unaelewa?
Aha. Mjini hapa hakuna maana. Ukiwa mbea ukizidi sana utakong'otwa, usipokuwa mbea hela upati. Hakuna heli huku, ili mradi tu maisha yamekwenda. Maisha haya.
Ndio hivyo mwanangu.
Ah. Huko.
Hello. Mimi hapa niambie. Baridi mwanangu, michakato. Eya. Kwa hiyo mshikaji wangu, yani umekomaa kabisa mwanangu, nataka kwenda kweli? Da, unajua mimi sikuamini, mimi nilijua unazingua eh. Kumbe kweli mwanangu umezamiria, yani issue tight kabisa umekaza au? Baridi mwanangu, sema nini? Unakumbuka kuna mida fulani hivi tulipitaga maeneo fulani hivi tukakutaga kuna big house hivi lina matata nje kibao. Sasa ukishafika mitaa ile nyumba kwa nyuma. Kwa nyuma pale ukisimama katikati ya nyuma ya nyumba ile kwa nyuma pale. Kuna uchochoro fulani ambao umeingia kama kuna uchaka fulani. Ya. Sasa ukishaingia mitaa ile, wewe ingia na kale kanjia tu hivi moja kwa moja. Ukishaingia moja kwa moja hivi utakutana kama utakuta kama genge fulani hivi. Utakuta kibanda fulani kama genge wanauza uza mkaa pale. Sasa ukishafika mitaa ile utaingia kushoto tu hivi, ukiingia pale utamsoma mzee mwenyewe. Hata vipi usipomuona, wewe fika pale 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 ulizia tu mzee Kimambo, wanampata ule mzee, unajua. Watakuelewesha maana mzee mwenyewe anajulikana pale. Baridi mwanangu, nenda ukatusue. Haina noma babu, tupo bwana. Pamoja pamoja.
Vipi? Jamaa anaulizia mchongo wa kazi nini?
Ah, hamna. Na mshikaji wangu tu hivi kuna sehemu fulani alikuwa anataka kwenda sema kapotea, ndo nilikuwa nampa direction.
Ah, ya kazi ya.
Ah, mambo mambo tu bwana, si unaelewa mjini bwana hapa. Unaelewa? Sasa bwana mtu kapotea akakwama.
Ndio vipi?
Sema hapo kuja kusikia bwana issue za waganga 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 nini. Kwa hiyo yule anaenda kwa mganga kienyeji.
Kwa hiyo inamaanisha huyo mtu anataka kwenda kwa mganga wa kienyeji au?
Anataka kwenda kwa mganga kienyeji.
Yuko ni mganga wa kienyeji ana faida gani au kazi yake ni nini au maana yake ni kitu gani? Mimi nashindwa kuelewa sababu watu wengi wakifanya kitu hichi na kwa mganga wa kienyeji, yule mtu ana faida gani? Eh? Sababu unajua vitu vingine inabidi mtu ushangae na uulize ili upate kujua.
Vipi kwa unataka uende na wewe?
Hamna, mimi nataka kujua faida ya yule mtu kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanakuambia mganga kienyeji kitu kidogo kwa mganga kienyeji. Yule mtu ana faida gani kwanza au faida yake ni nini?
Ndio hivyo, unajua bwana, wanavyosema wenyewe waliokuwa waliwahi kwenda kwamba bwana mganga kienyeji yule utakampelekea matatizo yako, kwamba pale unamnuia matatizo yako anakutatulia na unafanikiwa bwana. Kama ni hela, nyumba, sijui gari, kazi, umeona mambo kibao, ukimfungukia ndio hivyo, unapata dawa, unafanikiwa.
Kwa hiyo naambia mtu akishatoka kwa yule mganga akienda au akienda kwa yule mganga akitoka nini maisha yake yameshakuwa fresh, kama ni mkoko anaendesha, kama ni nyumba anayo, maisha mazuri, pesa anazo. Na je, hao watu wa kufanya hivyo wapo? Huyo mganga wa kuweza kufanyisha vitu vyote hivyo wapo? Au waganga wa mdomo tu wajifanya waganga mjini hapa kututoa pesa za watu, alafu hamna chochote kinachofanikiwa?
Unajua kwa story ambazo nazipata Uswahilini kwamba watu wameenda wamefanikiwa na nawaona labda huko Uswahilini mambo wanapeta nini, lakini ukisikia story yake kwamba katokea kule. Kwa hiyo inaweza ikawa issue ni ya ukweli.
Huyo mtu yani tuseme anapatikana maeneo gani? Hamna, tunauliza tu, unajua mtu apate kujua, unajua vitu vingine mtu hujai kuvifanya bwana, kwa mtu inabidi niulize uangalie je, kweli mtu yupo au
Watu wapo, ila wao wanataka kwenda.
unajua nataka kujua tu kwamba mwingine anapatikana sehemu fulani iko hivi.
Wewe komaa, achana na mambo hayo.
Hamna, nafikiri mimi nataka niende huko. Yaani ndogo mwanangu, mimi nina nguvu zangu za kutosha mwanangu, kwa nini sikomae na maisha yangu nikatoka? Najua mdogo mdogo huu nitatoka.
Sikiliza, mimi ngoja nikupange. Ngoja nikwambie. Unakumbuka muda fulani tulipoenda kupata chakula? Pale tulipopata chakula mgawani pale. Sasa utakapofika pale,
Sio nitakapofika, sema unanielekeza. Utakapofika kama vile nataka niende, kumbe mimi siko huko.
mimi sina kuelekeza wewe. Alafu wewe ndo mtakaji.
Unanielekeza. Mimi sio kama nataka tu kujua. Sio kama nataka niende, nataka tu kupajua tu.
Poa. Basi ukifika pale,
Kwa kisha
au maeneo yale. Sasa pale wewe uliza tu mtu yoyote, mtoto nani utamkuta pale, ule mzee anajulikana. Kwamba pale utapofika bwana ulizia mzee Kimambo.
Lakini haina haja sana nani ya kufuatilia sana masuala.
Au sio?
Unajua masuala mengine mtu ukiyafuatilia bana, yanaweza akapoteza ramani zote, unajua.
Ndio hivyo, wewe komaa mwanangu, komaa na mambo mengine, achana na hiyo kitu.
Mwanangu mimi hapa nilipo nahitaji kukomaa, sema ndio hivyo tu, bado mchongo hujakaa fresh. Yaani kama mambo ikaa fresh.
Ndio hivyo, mambo ya tatiki.
Kwa nasemaga mvumilivu ula mbivu. Sasa unaweza ukasubiria mvumilivu ula mbivu mpaka mwanangu jua la utosi hilo linakuja, bado nitauvumilia.
Yaani na wewe bado kijana mwanangu. Wewe bado una uwezo wa kupambana afu ukapiga. Yaani wewe kuwa na imani moja tu.
Imani ninayo, nafikiri ningekuwa sina imani ningekuwepo mpaka sasa hivi, ningekuwa na imani ndogo sasa ningekuwa nishajinyonga mtu wangu. Sababu ukiona mtu pale, ukimwona mpaka mtu anajinyonga, basi jua imani yake hiyo ndogo. Na kishaishiwa kwa.
Haya, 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 haya. Haya. Umekuja kwangu.
Ndio.
Nakuja kwangu wewe.
Tawile.
Iya, umekuja kwangu. Umekuja kwangu mimi. Hey. Haya, hapa ndo kwa Kimambo. Umekuja kwa Kimambo, umekuja kwa Kimambo. Sawa. Kuja kwa Kimambo. Aya.
Wendolani kilicho nyuma ndolani. Wendolani we kilicho nyuma ndolani. Ndolani we kilicho nyuma ndolani. Wendolani kilicho nyuma ndolani. Wendolani kilicho nyuma ndolani. Wendolani we kilicho nyuma.
Haya. Watu nanyanyasa sana wewe.
Tawile, tawile.
Sawa. Hey, watu natesa sana wewe, sawa.
Tawile, tawile.
Watu naweka wewe kwenye mazingira magumu sana, sawa.
Tawile.
Nasulumu wewe. Haya. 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 Vijana, nakupa silaha moja muhimu sana, sawa?
Tawile.
Eh?
Tawile.
Nanielewa mzuri mzuri, eh?
Tawile.
Nakupa silaha moja.
Tawile.
Matatizo yako namaliza kabisa. Taishi kama mfalme wewe.
Chochote nachotaka naweza kuja pana chezea mtu. Mtu nachezea wewe basi naweza fanya chochote kile, sawa? Nanielewa msuli msuli eh? Nanielewa msuli msuli eh? Haya. Kazi ya sasa shika mutu nungu, sawa? Hii ndo inaitwa nini? Mutu nungu. Sema.
Mutu nungu.
Mutu nungu.
Mutu nungu.
Mutu nungu.
Mutu nungu.
Eya, mutu nungu namaliza matatizo yako wewe yote, sawa? Nanielewa msuli msuli eh? Nanielewa msuli msuli eh? Haya. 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 Puliza. Haya. Puliza. Haya. Puliza. Haya. Haya, shika. Yey, kamata mutu nungu. Haya, sema mutu nungu.
Mutu nungu.
Mutu nungu.
Mutu nungu.
Mutu nungu.
Mutu nungu.
Eya, ndiyo mutu nungu. Hiyo ni mutu nungu, sawa?
Tawile.
Chochote nachotaka naeleza mutu nungu nakupa wewe, sawa?
Tawile.
Mutu nungu nakupa wewe, sawa?
Tawile.
Hiyo ndo mutu nungu takupa kila kitu wewe, sawa?
Tawile.
Lakini nenda pale adoka. Pale adoka. Nenda, utaenda kuishi wewe kama mfalme, sawa?
Tawile.
Lakini nenda sehemu nyingine, anzisha makazi mengine kwa wengine, sawa?
Tawile.
Naanzisha makazi mengine kwa wengine pale, na utafika pale kama mfalme, sawa? Hakuna mtu yoyote chezea wewe, sawa?
Tawile. Ko babu pale mimi ninatakiwa kuhama pale nisi.
Pale wewe na kana mtu najua nako kwenda wewe, sawa?
Tawile.
Nakwenda sehemu nyingine, nafika naanzisha makazi mapya, sawa?
Tawile.
Matatizo yako chochote nachotaka naeleza mtu nungu, sawa?
Tawile.
Hakuna mtu nachezea wewe, mtu nachezea wewe naeleza mtu nungu na mwasibu mara moja, sawa?
Tawile.
Nanielewa mzuri wewe.
Nimekuelewa.
Nanielewa mzuri eh?
Nimekuelewa.
Aya.
Piga mpira yeye, piga mpira wowo, piga mpira mama. Kuninyima milango, kunichezea ngoma, iwe ngoma ya masimango. Piga mpira yeye, piga mpira wowo, piga mpira mama. Kuninyima milango, kunichezea ngoma, iwe ngoma ya masimango. Kuninyima milango, kunichezea ngoma, iye ngoma ya masimango. Piga mpira mama, piga mpira yeye, piga mpira yeye.
Aya, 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 aya.
Maise, nimekuelewa. Lakini baniani mmoja na mwindikoja, shauri lao moja, tofauti yao jino moja. Wenzio sisi wote sisi tunamtumaini sana Mungu, lakini wewe utofauti ulionao na sisi baina yetu sisi, wewe unaamini kile au unakitumaini kile kilichoundwa na binadamu, hali ya kuwa binadamu huyo huyo ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu alafu akapewa akili ndo akakiunda kile ambacho unachokitumaini, na hilo ndo kosa lako. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini mimi nipo tayari sana kukusaidia, nitakusaidia vizuri, lakini isije nikahitaji niingize miguu yangu ama nikusaidie kwa dhati alafu wewe ukanifanyia manjegeka yako. Umenielewa vizuri? Yani ukafanya utofauti, ukabadilika.
Hapana mkuu. Mimi naomba nielewe ndugu yangu, napenda kurudia tena na tena. Mimi niko tayari kama nilivyoongea kwamba niko tayari kubadilika kwa sasa na kwa muda wowote. Ila sasa siwezi mimi kusimama peke yangu kama peke yangu nikaambia wananchi mimi nimebadilika. Hilo swali litakuwa ni gumu. Na hawataweza kuniamini na hawataweza kunielewa kwa sababu nadhani nimenusurika kwenye kifo. Nimeponea chupu chupu kufa.
Kwa ndugu yangu nikisema eti mimi nikiri kwako alafu nirudi tena kule, kweli itakuwa siwezi kufanya hivyo kiukweli, siwezi kufanya hivyo endapo utaponisaidia na utaposimama mimi bega kwa bega, kwa sababu peke yangu siwezi kweli. Hivyo kwa peke yangu mimi nisimame peke yangu kwa wananchi siwezi, watanifanya kitu mbaya kweli, siamini kweli, nakwambia hicho kitu siwezi, lakini niko tayari kubadilika endapo utaponisaidia.
Na ni kweli wananchi hapa hawezi kukuelewa kutokana tu na jinsi ulivyokuwa ukiishi na tabia zako jinsi zilivyo. Umeelewa vizuri? Lakini mimi nakwambia kitu kimoja. Ukishaomba msamaha kwa Mungu, basi fresh na hivi vingine navyo vinawezekana vikafuata. Jamii kwa mimi ninavyojua, kwanza Mungu wako mwenyewe huyo huyo. Mungu kiukweli sijui imani zetu sijui zikoje, lakini naamini hivyo kwa sisi sote tunaomwamini Mungu kwamba unapoamua kutubia kile ambacho ulichokuwa umekifanya kwa makosa na ukalia kweli kwa dhati kutoka moyoni, basi Mungu hawezi kukukatalia, atakupokea na atakusamehe. Umeelewa vizuri?
Nikuelewa.
Akishakusamehe Mungu, ukishakuwa na ile imani, hata binadamu hao wengine ambapo hapa hapa kijijini na hapa kwenye kijiji chetu tunapoishi, ukirudi sasa ukisema jamani naombeni, mimi nitakusaidia. Nitasema jamani, wanakijiji wenzangu, huyu mtu anaomba azungumze na sisi, naombeni tumsikilize. Na ukija napo pia ukilia, jamani naombeni, naombeni, naombeni mnisamehe. Kiukweli sidhani kama kuna mtu anaweza akareact akasema huyu mtu hahitaji msamaha. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu sote binadamu na sote huwa tunakosea. Unaelewa vizuri? Kwa kama kweli umeamua kubadilika, itakuwa vizuri sana.
Mimi nashukuru kwa msaada wako, lakini naomba upate kunitetea nipate kusimama tena ili watu wapate kunielewa. Lakini kisa nisema peke yangu kama peke yangu si rahisi kueleweka kusema kweli. Kama mimi niko tayari na siwezi kuangusha wala siwezi kugeuka tena nikasema nakiri afu baadaye nirudi tena. Sihitaji kurudi tena mimi.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitakusaidia kwa hayo.
Sawa, nashukuru.
Sawa.
Ah, oya baba. Kwa vipi bwana? Salama vipi hali? Kwa habari. Bro yupo? Kaka tule nao. Choko bwana. Bwana karibuni.
Asante.
Ah, bwana Mswahili.
Vipi bwana?
Ah, vipi hali?
Shwari kwema?
Kwema, sijui wewe.
Fresh bwana, tunashukuru.
Sasa
Bwana, nakuja hapa na huyu mshikaji huyu, nadhani unamfahamu si?
Bwana mimi namfahamu.
Ehe, sawa. Lakini huyu bwana kilichonileta hapa, vile tulivyokuwa tunamzania mwanzo na sasa hivi alivyo kidogo tofauti. Kwa hivi saizi hayupo kama vile.
Ah, amebadilika.
Amebadilika.
Sawa sawa.
Hana tabia kama ile aliyokuwa nayo mwanzo.
Vizuri.
Lakini kidogo ilikuwa inamuia ngumu sana kuweza yeye mwenyewe kama yeye atoke apite humu, aweze kupita kwa kila mtu amwambie bwana, mimi sipo kama vile, sipo kama vile. Kwa hiyo akaona tu atumie njia ya kuja kwangu ili mimi nimsaidie, tupite kwa nyumba moja baada ya nyingine, niwaeleze bwana, huyu mtu hayupo kama vile, hayupo kama vile, ili tuweze kushirikiana nao kwenye shughuli zetu.
Vizuri. Kawaletee mkeka wa
Sisi wakaji, kwa sababu tena bidi tupite nifike naye paka kwa mwenyekiti kule nako pia nikamueleza habari hizi. Si unajua watu tulikuwa tunamuugua.
Sawa sawa. Ni kweli, ni kweli. Ah, bwana kijana, mimi nakupongeza sana na kuombea kwa Mungu uendelee na moyo huo. Eh? Ah, bwana hongera sana. Hongera sana. Ah, oh.
Bwana basi ndio hivyo bwana, usijali bwana.
Ah, bwana
Wewe unataka kutuweka hapa, chai ipo.
Ah, chai ipo. Wala haina tatizo.
Basi haya.
Haya bwana.
Haya bwana.
Ah, karibuni tena.
Asante, naona unajifungia ndani.
Ah, wewe acha mambo yako.
Wife yupo nini?
Acha mambo yako Mswahili. Bwana kijana, mimi niko ndani huko.
Haya bwana.
Haya.
Dada.
Eka.
Shwari.
Safi niambie.
Poa.
Safi mzima.
Mzima. Ili guli lilikuwa kwako.
Kakangu unanitisha. Kuna lipi jipya tena?
Kwa namleta huyu bwana kwa sababu sasa hivi tunaye pamoja. Kwa hiyo tushirikiane naye, amebadilika, yupo kama vitu tulivyokuwa tunadhania mwanzo.
Kakangu unanitisha. Huyo utakaga kunitia ulemavu kipindi kile. Kabadilika hivi, kashauriwa na mtu au kaamua tu mwenyewe kutoka moyoni?
Kama mwenyewe kutoka moyoni. Na ndio maana nikataka nimlete kwanza huko kwako kwa sababu ulituhadisia yale majanga yako.
Nikikumbuka kipindi kile.
Lakini Mswahili chizi aache asili yake hata siku moja.
Hamna bro, siongee hivyo. Mimi nimeamua kubadilika. Naombeni tu tushirikiane tu kweli. Mimi yale matatizo yote sasa hivi niwezi kuyaacha ndugu yangu.
Waswahili walisema hivi, ukishangaa ya Musa utaona ya nani?
Ya Firauni.
Msameheni tu jamani kweli. Tumsameheni bwana, tushirikiane naye bwana.
Hamna shaka lakini
Basi haya.
haya.
Haya, vipi mzee Musa naye pale yupo?
Yupo pale nyumbani.
Basi haina neno bwana.
Mama. Mama. Mama eh.
Wewe una furaha leo?
Si niliona kina Mswahili hapo. Yule mtu mwenye jambo mwenye sura ajabu ajabu yule. Mswahili anambia huyu mtu amebadilika siku hizi amekuwa mtu safi. Mimi simuelewi.
Yaani mwanangu ametoka sasa hivi hapa.
Hapa.
Sasa yaani kaja kutubu.
Mama haya kweli lakini au Mswahili anacheza mchezo tu yule.
Ni ya kweli. Hiyo ni kweli. Kasema kasha kutubu, katubu kabisa, arudi. Maneno aliongea hapa ni kweli kabisa. Kama na kwa hivyo lakini nataka kashajirudi.
Haya, shauri yake.
Haya mwanangu.
Hivi kweli kakaangu angekuwa ni dada yako au binamu yako au mkeo, kweli ungefanya unachokifanya wewe? Unamchukua yule fedhuli unapita naye mtaani eti unaniombea msamaha. Wewe wakunifanyia hivyo mimi? Tulikutana barabarani ukasema uko bega kwa bega na mimi utanisaidia. Leo hii unanigeuka kakaangu wewe. Yaani siamini kabisa kwa kitendo ulichokifanya wewe.
Sawa dada, una haki ya kuzungumza yoyote, una haki ya kunilaumu kwa sababu kitendo kilichokuwa kimefanyika sio kizuri, hata mimi pia kinifurahisha. Lakini inafika sehemu mtu anapohitaji msamaha basi embu asamehewe. Umeelewa? Sio kwamba labda mimi naona raha au nilikuwa nimefurahi kwa kile kitendo.
Hivi unanionaje kwanza wewe? Unanionaje mimi ukiniangalia juu mpaka chini unanionaje? Hebu nitolee upumbavu wako wewe, achana na mimi.
Lakini sister.
Niambie, sababu jana uliniambia unaenda hivi. Fuatilia ile issue vipi, inaendaje?
Ukweli issue nafuatilia. Lakini bado mambo hayajawa mazuri sana. Mambo hayajawa mazuri kwa sababu kidogo nategemea ikifika mwezi wa 11 au wa 12 hivi. Ndo najua pale sasa itakuwa msimu mzuri wa kuweza kuandaa shamba.
Naweza kuandaa kweli.
Sasa hizi bado.
Sawa, nashukuru kwa sababu kwa kilimo kwa sasa hivi unajua kilimo kinalipa.
Kweli.
Alafu kiangalia vijana mjini sasa hivi wengi wameloea mjini, wanakuambia kilimo hawawezi. Wanakuambia mimi nitalima nitakuja kuanza kupata pesa saa ngapi, nitakuja kuvuna saa ngapi. Wakati wajui, unajua kitu chochote unachogharamia lazima tuseme ni faida yake inakuja taratibu.
Ni kweli.
Yeah. Lakini mtu tumeshazoea zile biashara za papo kwa papo, faida hapo kwa hapo, unachukua sasa hivi unaleta hapo sokoni unafanya biashara. Kumbe hatujui madhara yake, lakini kilimo, kilimo ule mkataba baba, ukianza kulima ndugu yangu, mbona ndani ya mwaka wako mmoja hata unakusahau.
Bwana vipi?
Wewe unakuaje baba? Sawa kabisa. Wewe niambie. Niambie.
Harakati.
Fresh. Mtoto wa kiroho. Niambie baba. Fresh kabisa.
Fresh.